Ukweli usiopingika, tunataka tutaki, tunazungumza mpira kwa sababu ni science. Ili tuweze kupata ubora wa wachezaji na kikosi kipana, lazima twende katika misingi sahihi ya kuboresha mfumo bora wa kuzalisha wachezaji wetu. Wachezaji 12 katika ligi yetu wana umuhimu mkubwa sana, lakini hatupaswi kujisahau kuandaa wachezaji wetu ili wawe bora. Mfano leo Kapombe amekuwa bench, Mohamed Hussein yuko bench, Mudathir Yahya yuko bench, si ndio? Clement Mzize yuko bench. Hapo nazungumzia wachezaji ambao wana exposure, lakini ukiwaondoa hao ambao wengine ambao wamekwenda kuanza leo hii, kila mmoja anashika kichwa. Bahati nzuri tumekwisha fuzu robo finali. Huu ndio ukweli usiopingika. Yaani mpira hauhitaji siasa. Huu ndio ukweli. Wachezaji wanapopewa nafasi ya kuweza kuitumikia taifa lao, lazima wajue kama kocha amemweka Kapombe bench, wewe umepewa nafasi unafanya nini? Kama kocha amemwamini bwana mdogo Msindo, Mohamed Hussein yuko bench, wewe unapewa nafasi unakwenda kufanya nini? Mimi nilitegemea mechi kuona mchezaji wetu mzao anatoka na hat-trick vizuri kabisa, kwa sababu tumecheza na taifa ambalo kwenye ligi yao, ligi yetu ni bora kuliko ligi ya Afrika ya Kati. Wachezaji wanatengeneza nafasi wanashindwa kuzitumia. Nini maana yake? Maanake bado kuna changamoto kubwa katika soka la Tanzania. Huo ndio ukweli.
Chuma cha Mjerumani, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa leo hii wameweza kupata nafasi, yawezekana wameweza kuzipoteza nafasi hii. Sana sana kuna striker mmoja jina lake nitakuwa nimelisahau kidogo, anavaa jezi namba 11. Nafikiri kwamba unaweza kuwa umeona leo hii kupata nafasi vijana kama hawa, unahisi inawezekana ukawa unarudisha nyuma mpira wetu?
Kimsingi ukiangalia rotation ya kikosi cha leo unapata majawabu ya moja kwa moja kwamba bado hatuna misingi sahihi ya kuandaa wachezaji. Huo ndio ukweli. Yaani kuusaidia mpira wetu hatuhitaji kusifia sehemu ambayo haihitaji sifa. Huo ndio ukweli. Yaani leo ukiangalia huyu ambao anamsema striker namba 11 ameshinda kuwa na sifa ya mchezaji ambaye ni striker. Kama tukiendelea kusifiana vitu ambavyo havina msingi, hao akina Soa watakuwa wanachukua hela zetu kila siku. Ukitaka usikitike, Pacome Zouzoua mechi ya kirafiki, performance ambayo anaionyesha, unajua kabisa huyu mtu kaja kufuata hela. Leo wachezaji, kocha amefanya rotation, tunashukuru Mungu kweli wamepambana, tumefuzu robo finali, lakini hawa ambao wamebadilishwa, yani je, kocha wanampa maswali gani au majibu gani? Kapombe kakaa benchi, wewe umepewa nafasi, unakwenda kufanya nini? Sijui unaelewa kitu. Ndio maana nikasema kuna muda nawaza mtu kama Offen Chikola, ukiangalia wakati yuko Tabora United, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora ni pamoja na Chikola. Leo hajaitwa kwenye kikosi. Kuna muda unawaza huyu mchezaji vipi? Lakini haya yote ni mifumo ambayo sio mizuri ya kuandaa wachezaji wetu. Wachezaji 12 kwenye ligi yetu ni muhimu wawepo, kuwapa exposure sawa, lakini kupokea exposure ni jambo lingine. Ndicho ambacho kipo kwa kina Kapombe na kina Mohamed Hussein. Wamepokea challenge kwa njia ni positive na ndio maana wanafanya vizuri. Hawa wenzangu na mimi hawajapokea kama positive, na ndio maana leo unakuja kumuona Pascal Msindo anashindwa kuifanya timu itembee katika eneo lake. Unakuja kumuona Mwaikenda. Mwaikenda ndo kama kwanza anaanza kujifunza mpira leo. Haiwezekani. Unacheza kwa ubora Azam FC, hatukatai, lakini wewe unapewa chance ya kucheza national team, unacheza nomo, haiwezekani. Wachezaji lazima wapambane. Hii ilikuwa ni mechi ya kumchanganya kocha Morocco. Robo finali yaanze na nani? Kwamba akimwangalia Msindo kawaka, akimwangalia Mwaikenda, Kapombe leo baki. Nina mtu. Sasa unakuja kuona Kapombe yule ubora wake aliokuwa nao atacheza mpaka azeke. Aliyokuwa ambaye unampa nafasi hana ubora, unafanya haiwezekani. Lazima wachezaji wajitathmini. Morocco kawapa chance ya kucheza dakika 90, winga dakika 90, beki wa pembeni huna cross yoyote ya maana, haiwezekani. Lazima wajifunze Kapombe anachezaje, Mohamed Hussein anachezaje. Wote wametoka katika misingi ile ya kawaida ya vipaji, lakini kuna kujiongeza mchezaji.
Sasa Wanataka kuniambia chuma cha Mjerumani fainali pale itapigwa nchini Kenya tunaiona?
Yes. Of course kama tutabadilika zaidi, kwa sababu kikosi chetu hata kama tumefanya mabadiliko, kama tutakutana na timu ambazo zinafanya pressing kweli, bado tuna makosa mengi.
Kina Morocco huko
bado tuna makosa mengi. Yes, kama tutafanya pressing, watatufanyia pressing ya maana, bado kuna makosa ambayo tubadilike. Ujue Ukiangalia bado tuna ugonjwa sugu sana. Tumefika robo finali, lakini changamoto ambayo bado tuko nayo ni ya kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Huo ndio ukweli. Ndio maana nasikia watu wanakaanga chips kwa negative. Aya, kwa nini? Mtu katengeneza nafasi anashindwa kuitumia nafasi. Ni makosa ambayo ukiangalia katika nchi ambazo tuna host mashindano haya, Tanzania, Kenya na Uganda. Wewe angalia hata tunavyoshinda. Angalia tunavyoshinda. Unaona kabisa kwamba tunatengeneza nafasi au hatuzitengenezi kabisa. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanya. So tukikutana timu ambayo ina ubora wa kutumia nafasi katika eneo zima la ulinzi, wala sina doubt nako. Eneo la kiungo sina doubt nako, lakini katika kutengeneza nafasi eneo la mwisho na kutumia, bado namuona Saadun hakupi sifa za striker, hakupi sifa za mshambuliaji kweli ambaye anakwenda kufanya mabadiliko. Tazama mechi ya leo, walioingia si ndio, walioanza na ambao wanakuja, hakuna tofauti. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanya. Yes.
Sasa chuma cha Mjerumani, tutoke kidogo huku kwenye Taifa Stars, twende huku kwa mahasimu hao wanaoshikilia Tanzania.
Timu ya taifa tu leo au unataka nini?
Kidogo kidogo tunagusa tu. Jana tunaona Young Africans akiwa kule Rwanda ameweza kuchukua kikombe, lakini vile vile kwa ufupi tu tuelezee performance ya Young Africans. Watu wamebeza sana, wanasema kuna wachezaji wa mitandaoni na kuna wachezaji katika pichi. Dumbia yule ambao walikuwa watu wanamsifia sana sana wachambuzi, ikiwepo wewe chuma cha Mjerumani, watu wanasema uwanjani tofauti,
Uwanjani tofauti kwa maana gani?
Hawajakiona,
hawana ubora. Sawa, majibu maswali ni mazuri sana. Ukitazama kikosi Yanga ambacho kimecheza jana, unaona kabisa ni kwamba kuna changamoto ya chemistry, kwa maana kwamba mchezaji mmoja na mwingine, lakini bado haimaanishi kwamba ni wachezaji wa kawaida. Ngao ya jamii sipo, majibu utakuja kupata.
Ngao ya jamii
sipo, utakuja kupata majawabu.
Na tukizungumzia ngao ya jamii tunaona msimu uliopita ilikuwa ni timu 4. Msimu huu imerudishwa tena timu 2. Watu wanasema msimu uliopita kwa sababu Simba ameshika nafasi ya tatu ikalazimishwa kwamba iwe timu 4. Je, Simba msimu huu amemaliza nafasi ya pili imepelekwa timu 2. Je, inaonekanika kwamba msimu ujao tena ikishika nafasi ya tatu tutarudishwa timu 4?
Siwezi kaa na imani hiyo kwamba kuna mchezo unachezwa, lakini yote kwa yote ni kwamba mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kuona ngao ya jamii iko na katika staili hii. Tumalize shughuli mapema. Mchuzi wa mbwa bwana unywe wa moto. Ndicho ambacho kilichopo kwa hivi sasa. Lakini niwaambie tu ule ukweli. Shida yangu mimi ni hiyo. Ukweli usiopingika. Domination ya Young Africans katika misimu yote minne ni kutokana na ubora wa kikosi Young Africans. Lakini pia Young Africans imechukua ubingwa mara 4 mfululizo katika ligi ambayo ni ya ushindani sana. Ni tofauti ambavyo Simba ilichukua ubingwa misimu ile. Ukibisha nitakupa mifano. Msimu ambao Young Africans inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi yetu investment yake imekuwa ni kubwa. Sawa?
Sawa.
Ukigusa Singida Black Stars ina wachezaji wa kigeni ambao ni bora. Uongo kweli? Ambao ukiwatupia Simba, Yanga anacheza pia. Yanga anacheza, Simba anacheza. Uongo kweli?
Kweli.
So wacheze Yanga?
Anacheza.
So asiuko Simba? So utamfanyisha na Ateba?
Hapana.
Unaliona ninachokwambia? Unakuja kuangalia investment ya Azam kwa wachezaji. Uwekezaji wa wachezaji 12 katika ligi yetu. Uwekezaji wa muscles ya kipesa imekuwa ni kubwa tofauti na miaka ile. Unalipata ninachosema? Kwa hiyo nini maana yake? Simba wamefanya usajili mzuri, lakini ili wajithibitishie ubora wa kikosi chao waifunge Yanga Afrika. Yaani ili Simba wajue wamesajili kweli, waifunge Yanga.
Ambapo hiyo tarehe 16
Ila wakipasuka tena Yanga, shughuli imeisha, Yanga bingwa.
Yaani ngao ya jamii, chuma cha Mjerumani inapima ubingwa.
Nisikilize. Utofauti wa Simba na Yanga, Simba ni timu ambayo imeanguka mazima. Kwa hivi sasa wanagusa nani ambaye ni bora, na ndio maana kila msimu wanafanya usajili wa wachezaji wengi. Young Africans wana hamu na hizi kikosi, wanadondosha mmoja baada ya mwingine, hawataki ya mtu ambaye ni mkongwe ndani ya kikosi. Huo ndio ukweli, yaani huo ndio ukweli. Wewe bisha, huo ndio ukweli. Young Africans wanapokwenda katika ngao ya jamii wanapaswa kuheshimu Simba. Dabi inaweza kaa ina fluke yake, unaipata vizuri, yaani mchezaji akaamka na siku nzuri kazini akaja akakushona, lakini ili Simba wajue wana kikosi kweli. Msimu wa ngao ya jamii iliyopita baada ya kufungwa goli moja, Simba wakasema timu ina improvement. Why? Idadi ya magoli ya kufungwa imepungua. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, fuatilieni katika mitandao ya jamii walichosema. Ndio maana nasema ili waone kweli wamefanya usajili kweli, Ngao ya Jamii silaha ya Simba kuanza vizuri msimu huu ishinde. Yaani isiposhinda Ngao ya Jamii, Yanga bingwa.
Chuma cha Mjerumani kivipi?
Ubora wa Young Africans. Hii mara ya tano nairudia tena. Nilisema tangu mwanzo ubingwa wa kwanza Yanga anachukua tukabisha hivi hivi. Mpira sio siasa. Wewe danganya watu tu. Ukidanganya watu Ngao ya Jamii umepasuka hapa, ligi uchukui.
Lakini Simba wao wanasema kwamba hawahitaji kuweza kutoa siri zao na ndio maana wanaisubiri ngao.
Sikiliza wewe, mpira ucheze chumbani na mke wako. Mpira unakuja Benjamin Mkapa na viwanja vingine. Wewe umesajili? Simba imefanya usajili mzuri sana. Sawa? Mimi hakuna mshambuliaji ambaye mpaka dakika namuelewa kama Jonathan Sowah. Mmoja kati ya mshambuliaji bora sana ambao Simba wamepata. Lakini wakipata coordination nzuri ya kumzunguka Sowah, anaweza kafunga magoli mengi sana. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho nakisema na kirudia tena, wachezaji wa Simba wapendane. Wachezaji wa Simba wapendane. Alikuja Okejepha MVP, alikuja Mavambo MVP, si ndio? Lakini kile ambacho kimekwenda kutokea ni tofauti kabisa. Nikizungumza wachezaji wapendane na maanisha mambo mengi sana. Uweze kunielewa.
Chuma cha Mjerumani
Kimoja Tanzania.
Waeleweshe lakini.
Ndio ninachokwambia kitu. Kwa mara nyingine nasema wachezaji wa Simba wapendane, washindane kinamba kwenye pitch. Kila mmoja aonyeshe ubora wake kwenye pitch. Wamefanya usajili mzuri. Ni swala muda. Kitu kingine, viongozi wa Simba wamefanya usajili huu, watulize munkari. Wafanye tu nani ambaye eneo gani ambalo lina shida, waboreshe 1 2 3. Hakuna haja kufanya usajili wa namna ile. Msimu uliopita usajili wa wachezaji 15. Utateseka tu. Umeelewa vizuri? Sasa msimu huu katika hawa wachezaji ambao wamewasajili, watulie, waangalie msimu utakapokwenda kumalizika. Kama wakichukua ubingwa sawa, kama wasipochukua nini cha kufanyia maboresho? Subiri kidogo. Engineer.
Engineer yupi tena?
Ndiyo kwema. Mimi nipo hapa uwanjani napiga piga interview mara moja kwenye mabasi haya ya timu haya. Uko wapi saizi? Ndio. Basi ngoja nitoke hapo chapu. Mbezi Beach. Ndio. Sawa, sawa.
Chuma cha Mjerumani, Engineer Hersi.
Engineer wako wengi, sio Engineer Hersi peke yake. Wako wengi, wako wengi.
Unajua tumeshtuka kwa sababu unajua watu mitandaoni huko msema kweli akisemaga ukweli wanasemaga bwana ngamia huyo. Sasa watu tukajua zingine engineer akakwambia bwana mimi nishafika.
Unajua Engineer Hersi ameleta heshima katika tasnia ama katika uwanda wa uinjinia. Unalipata vizuri kwa sababu ya mambo makubwa ambayo anayafanya. Huo ndio ukweli. Sio, unaelewa vizuri?
Na sio kama huo unamsifia tu unaokota.
Sasa mimi nikusifia una vikombe na kuwa naanzia wapi? Mimi nakusifia, chukua vikombe nitakusifia. Wewe unashona mara 5 mfululizo kusifia? Haiwezekani. Sio chuma cha Mjerumani.
Lakini chuma cha Mjerumani kupitia media yako pale tunafahamu TVE na EFM. Jana nilikuwa najaribu kufuatilia kipindi kile cha jioni.
Ndio.
Alikuwa Farasi pale pamoja na mchambuzi mmoja hivi sitaweza kumtaja.
Alisemaje?
Walikuwa wanasema kwamba engineer ili mradi aweze kuwa bora, kiongozi bora katika huu misimu yake hii minne ni kuwapa uwanja Young Africans na sio kuchukua vikombe mara 4 mfululizo. Kauli hiyo kwako unaichukuliaje? Yaani kwamba kumaliza labda miaka ile minne ya engineer bila uwanja kujenga pale Kaunda na kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, wanayanga hawahitaji ubingwa, wanahitaji uwanja.
Of course ni moja kati ya hitaji ya kila timu. Walipata vizuri. Ukweli usiopingika. Yako mazuri ambao uongozi wa Yanga Africans ambao ufanya, si ndio? Walipoingia. Si ndio? Lakini yapo mazuri ambao uongozi wa Simba umeufanya, lakini wote hawajatekeleza viwanja. Uwanja ni hitaji la kila timu. Kuna timu kubwa duniani hazina viwanja. Si ndio? Lakini katika eneo hilo mimi nasema Young Africans wanapaswa kuwa na uwanja wao. Si ndio? Lakini mimi sio mwanachama wa Young Africans au shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Lakini kila timu inapaswa kuwa na uwanja. Juu venyewe uwanja haina. Lakini na mafanikio Ulaya, si ndio? Kwa hiyo ni hoja, lakini inategemea na mipango mikakati yao waliokuwa nayo.
Unanipata vizuri? Kwa sababu moja kati ya mafanikio ya kwanza ni kuchukua vikombe, si ndio? Asset ni jambo lingine ambalo ni muhimu pia, ambalo mimi silipingi. Yes, kwa hiyo ni wanachama wao kushinikiza katika mikutano yao.
Unahisi kwa huu moto wa sisi wa Tanzania, mashabiki wa Young Africans, ni kweli injinia akimaliza muda wake hajajenga uwanja, wana Yanga watamlaumu kwa sababu ya kuchukua vikombe hata mara 10 mfululizo?
Shida ya washabiki wengi ambao tuko nao Tanzania wanapenda furaha na mafanikio tu hapa ya vikombe, lakini kuangalia timu zao zinajengwa vipi katika mifumo sahihi ya kudumu imekuwa ni changamoto, na hiyo pande zote. Assalamu alaikum, naomba niwae kidogo.
Sawa, shukrani sana.